J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
MCHOME Mapovu. Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Mimi ni mtu ambaye napita sana katika vijiwe, nahoji sana wadau wa soka. Mashabiki wengine wameanza kusema ndugu wamekutana, wamenunuana. Tunajua walikuwa ni Ihefu na rekodi ya kuifunga Young Africans, hivi sasa ni Black Stars. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Simba wanadai hivyo na wanategemea tu Yanga itapata ushindi. Moja kati ya pointi ambazo itakiwa kuzipata ni kesho. Wewe unaona mchezo mwepesi kama labda wao wanavyoona?
Mimi kipindi bado iko Ihefu nakumbukaga ile finali ilicheza nusu finali ilichezwa Arusha kati ya Yanga na Singida. Ilikuwa ni Ihefu nakumbuka. Brother, Yanga hajawahi kupata matokeo rahisi kwa Singida. Waliendaga hadi extra time wakafungwa dakika za nyongeza. Yanga hajawahi kupata game rahisi kwa Singida Black Stars. Hata hii haitokuwa rahisi. Pale kuna sare au Yanga kushinda.
Kwa nini sio kwamba Yanga kufungwa?
Yanga ana wachezaji wengi wazoefu wa ligi. Ana wachezaji wengi wenye uzoefu wa mpira wa Tanzania. Pressure, wanaweza kumanage, ana wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi. Mmoja mmoja, yani unaweza kumweka Mzize akafanya kosa, mwingine akaamua mechi. Unajua Aziz Ki unaweza kumuona ni wa kawaida, lakini Aziz Ki ana quality ya kuamua mechi. Hicho ndio kitakachoangamiza Singida, kwamba Yanga ana senior player wengi ambao wamekaa kwa muda mrefu. Ukiangalia Singida wachezaji wazuri wengi ni wapya. Umeelewa, na wana kocha pia ni mpya. Lakini yote kwa yote, all in all, Singida anafanya vizuri licha ya kocha mpya na wachezaji wapya. Ina maana amesajili vizuri wachezaji. Haitakuwa game rahisi, itakuwa ni game ngumu, piga ni kupige, na huenda hata ikatoka sare au Singida akafungwa. Yaani pale Singida mimi nampa 50-50 hii mechi, anaweza akafungwa au akasare.
Gemu nzuri kwa kutokea kwenye ligi kuu msimu huu.
Si nafasi ya kwanza na ya pili wanakutana waamue nani aongoze kundi. Yaani hapo ndo shida. Yaani kitakachomponza Singida ni kwa sababu atakayeshinda kesho ndo anaongoza ligi. Atakayeshinda ndo anaongoza ligi. Ina maana kama Yanga akishinda, Singida anakaa chini. Sasa na Yanga anataka akae kwenye nafasi yake, ashasema msimamo upendezi bila Yanga kukaa pale juu. Kwa hiyo Yanga watafanya kila mbinu. Brother, ili uweze kuongoza ligi kwanza lazima una strong economy. Kama una uchumi imara, huwezi kuongoza ligi. Cha kwanza. Cha pili, ukiwa na strong economy utapata senior player, wachezaji wazuri hao. Cha tatu, lazima uwe na benchi la ufundi lililo bora. Ukiangalia masababu yote yanakuja kwenye jibu moja, strong economy, uchumi. Na ukiangalia Yanga ni aina ya timu yenye vyanzo vingi vya mapato. Huwezi kulinganisha na Singida. Kwa hiyo I believe kwa factor hiyo Yanga ni ngumu sana
Black Stars wamepeleka mechi Zanzibar. Zanzibar inaonekana sehemu Yanga ambapo wanapata matokeo mara nyingi, lakini pia taye kuna mechi alishai kuipeleka pale Zanzibar. Wanadhani nini ambacho wamefikiria Black Stars? Kufikiria pia kupata alama tatu au labda sababu za kiuchumi nao kutaka mapato?
Wamefuata mapato Singida. Kule kuna hela. We Zanzibar kuna hela, uwanja utafurika ule. Yaani cha kwanza hela. Brother, Singida kupoteza alama tatu za ligi sio kwamba eti labda ndio kutamzuia yeye asiwe bingwa asishike nafasi ya pili. Singida ameenda kule kutafuta hela. Hata alama tatu hapa Bongo anaweza kazipata au akaziangusha. Lakini kwa nini kaenda kule? Economy bro. Cha kwanza economy, afu cha pili wamewapeleka mazingira ambao wote watakuwa wageni. Unajua mna kiwanja unaweza kumpeleka Yanga Tanzania hii asiwe mwenyeji kiwanja gani? Kila kiwanja yeye mwenyeji. Kila kiwanja yeye. Yaani mwenyeji angekuwa na washabiki wengi kuliko wa Singida. Kwa hiyo Singida amempeleka sehemu ambako kule anaweza akapata mashabiki wa Azam, akapata mashabiki wa Simba, akapata na mashabiki wake wachache. Kwa sababu Zanzibar wapo. Wazo wakamshabikia. Sasa akiweka Liti, mashabiki wa Simba na watu wapi?
Uwanja ungejaa wote mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kule alichokifanya ni kitu kizuri, wote wako ugenini, viwanja hawajavizoea, tukapambana, watapambana na itakuwa ni game nzuri sana, I believe.
Kikubwa pia alitaka kuona ladha ya mpira ushindani kwenye pitch nzuri.
Pichi nzuri, pichi ilopoa. Piga ni kupiga. Singida wana watu wazuri, wanawacheza kina Maarufu Chakei wale ni wazuri sana, wakina Gwede, wakina MV Rupia, MV Rupia wale. Wachezaji wazuri sana wanao na magolikipa wazuri. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini aliyejiandaa vizuri ndio atakayeshinda. Lakini mimi kura yangu sioni Singida kama ana uwezo wa kumzuia Yanga asipate alama tatu.
Unabashiri kuona goli ngapi zinazama wavuni au ushindi wa goli chache sana, goli moja?
Ile mechi itakuwa na goli zaidi ya 3. Wazee wa mikeka hapo, kodi ya hapo. Lazima ipo piga ni kupige. Yaani kesho
Nadhani inaweza ikawa ni mechi ambayo Young Africans kwa mara ya kwanza karuhusu
inawezekana kwa sababu Singida na watu wazuri wanaweza kupiga ndani na nje ya box. Kwa hiyo anaweza karuhusu goli lakini asipoteze mchezo, I believe it.
clean sheet yake kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tutegemea hata kesho.
Yaani kesho anaweza clean sheet ikafa. Na kama akipata clean sheet basi Yanga anaweza kashinda goli moja ikawa sare ya bila bila.
Cha mwisho, MCHOME Mapovu, nini ungetamani kuambia wadau wa soka?
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Sasa hivi mwalimu wangu kaniruhusu kupiga watu. Kaeni kwa password. Atakayejichanganya hakikishe zinatoka. Kama hazitoki, Bigi hawezi kurudia lile kosa.
Hapo naambia nani Bigi?
Hawezi kurudia.
Haizi kurudia, nikupigia simu.
Mimi sasa siwezi kumweka hadharani, lakini Bigi hawezi kurudia tena. Wala mtu wake karibu wa Bigi hawezi kurudia. Mimi nategemea mimi siwezi kuweka kila kitu kwenye media, nalinda heshima. Yeah, of course.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.